Si jambo ambalo unaweza ukalisikia kila siku kwa mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu, akitoa nyimbo kali mara kwa mara, video kali mara kwa mara, kusema kwamba anapumzika kufanya muziki ili kujipanga zaidi. Huu ni uamuzi ambao umechukuliwa na Barnaba Classic. Ametangaza uamuzi wa kupumzika muziki kwa muda, akiandika kwamba nikiwa najitoa kwenye mitandao ya kijamii kidogo, ningependa kuwatakia mashabiki, marafiki na familia yangu heri ya Christmas na mwaka mpya. Ninapumzika kidogo ili kuweka mipango yangu vizuri kwa ajili ya mwaka 2018. Nitawaletea Barnaba mpya mwenye kila jipya kimuziki na hata sound. Stay tuned, Barnaba atarudi bora zaidi na classic kama kawaida yake. Tukutane mwaka 2018. Unahisi ni kitu gani ambacho labda Barnaba anakikosea kwenye muziki wake? Because tunafahamu kwamba Barnaba ni bonge moja la mwandishi, ni bonge moja la producer, lakini ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamedumaa, wako pale pale kwa muda mrefu sana. Haendi mbele, anatoa nyimbo mara kwa mara, lakini huwezi kuona kwamba Barnaba amefanya vizuri kiasi cha kutisha. Wimbo pekee ambao Barnaba alitoa na ukafanya vizuri sana miaka hivi karibuni ni Loverboy. Huu ni wimbo ambao kiukweli mimi mwenyewe ulikuwa ni my favorite. Lakini nyimbo nyingi sana za Barnaba huwa zinaishia sehemu fulani, hazifiki mbali, hazihit kihivyo. Ukiachilia mbali kwamba ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo na hata ukiwa unasikiliza mashairi yake yameandikwa vizuri sana, lakini ni mwanamuziki ambaye kwa muda sasa amekuwa amedumaa. Unahisi ni nini ambacho kama hivi amepumzika ungependa kumshauri? Wapi Barnaba huwa anakosea? Arudi vipi kwa mwaka 2018 ili aweze kuenda mbele zaidi na kufanya vizuri vile ambavyo anastahili? Tupia comment yako na wewe uwe mshauri wake muhimu leo. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.